Vizuri.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Comment zilizopo zinasema Single Mtambalike tangu amechukua tuzo kama amekufa hivi kwenye sanaa ambayo anaifanya. Kwa likoje hili swala? Lina ukweli gani? Binafsi huko hapa unaweza kunyosha maelezo.
Sijawahi kusikia hizo comment. Hizo ni za kwako. I have Instagram na Facebook, sijawahi kuona hizo comment. Lakini kama ni hivyo ni kujibu tu. Mine sio mtu wa kiki. Mine ndio mtu wa kwanza kuchukua tuzo 2001 kubwa ya Mnet, na ndivyo nilivyo. Chukua na kaa kimya for utaka kupiga piga kelele ya nini? Fanya kazi watu waone. That's all.
Kwani tangu ulivyochukua tuzo kuna filamu yote ambayo umeachia hapa kati?
Well, nimeachia, yes.
Comment zinazosema kama hazijafanya vizuri kama iliyopita fanya mpaka umechukua tuzo.
Hapana, hapana. Kuna Queen of Masai, nenda kaangalia, imechukua tuzo zingine mpaka UK. That's me. Naitwa Single Mtambalike number 1. Yep.
Zungumzia swala la kiki kiki hapo. Kwa nini mpaka umezungumzia swala la kiki? Mimi sio mtu wa kiki kabisa.
Ukisikia mtu amefanya kitu, anafanya hichi, anasema hichi, anasema hichi, kuna hichi kinakuja, kuna hichi, then hamna kitu. Lakini mimi nimetoa tangu nilivyochukua tuzo 2001 nilikuwa hivi hivi na naendelea na filamu zangu hivi hivi, na ninatoa sasa hivi nafanya matamthilia niko hivi hivi. Sasa sitaki kuburuzwa na style zinazokuja hapa katikati nikazifuata hizo, nitapoteza ule mwelekeo wangu au style yangu. That's my style.
Ni style kama zipi ambazo unazozizungumzia wewe?
Ya kufanya kitu na kuachia wananchi, na sio kwamba nimechukua tuzo sasa baada ya kupata tuzo sijui Nigeria iwe tabu mjini. No. Well, hadithi, performance ya watu na upigaji picha na sauti kwa ujumla, itakuwa ni filamu iliyotimia. Zinapimwa na watazamaji. Sasa watazamaji wakiona hadithi ni bora, lazima iende juu. Lakini hivi hivi tutaishia tu kama tunavyoishia kufanya na kuona watu hawapendi, kufanya kwa mazoea, kuangalia tu story. Mtu anasema naweza kuandika story kwa siku 3, siku 4. Sio rahisi, mtu afanye mazoezi, hajiandai, hamna pre-production ya kutosha. Kitakachotokea hapo ndio vile vile tu mazoea na watu watatuangalia wametuzoea basi. Kwenye sales au kutajwa sana, kwa sababu watu wengine hawanunui, wanaiba, wana download au wanafanya piracy, inakuwa imeonekana sana. Hiyo pia ni mojawapo katika faida ambazo zinaweza kuonekana filamu ilipendwa sana au iliangaliwa sana.
Kuna hii sasa hivi wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanakuja kwenye Bongo Movie. Nyinyi mpo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu. Binafsi umeipokeaje au unaipokeaje?
Well, ni soko huru na kuigiza hakuna mwenyewe aliozaliwa akasema Single Mtambalike kwa sababu alianza kuigiza ndio kwao. Walikuja vijana wakanizidi wakafanya vizuri, ambao mimi nilitangulia mwanzo, wengine niliwapa majina mimi mwenyewe na niliwafundisha mimi mwenyewe, lakini walikuja wakafanya vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba wanapokuja wengine watu wa Bongo Flava, mimi naamini na kwanza walishaanza wakina GK, wakina FA, TID walifanyaga na muona since way back. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mtu anaweza kuigiza aje aigize, wasije tu kuzugazuga, wasije kufanya tu vitu kama ni virahisi rahisi, waje wafanye kazi, na uhakika kama watafanya vizuri basi ndio tathnia yetu sasa inakuwa na wanaweza kuja kutupangusa matongotongo kwamba vitu havifanywi hivyo vinafanywa hivi, na sisi tutaiga kutoka kwao, tutaendelea.